Vile ndio viwanja vya Dumbia.
Wamegoma kufanya mazoezi.
Sasa kwa nini ngoja, kwa nini wamegoma kufanya mazoezi?
Tuweke sawa.
Sasa mchezaji kama Dumbia afanye mazoezi kwenye kiwanja gani? Viwanja vizuri ni vya Shashaman Peter Shalulile. Kwa kiwango cha Dumbia, mimi naona pale kuna nyasi najua. Dumbia anatakiwa acheze kwenye sakafu mazoezi yake ya kwenda kwenye mechi. Wanashangaa wanalilia kiwanja kizuri kama kile. Haya, huyo Kagoma akirudi kwao achezi kiwanja kile. Huyo Nashon huko Mwanza anacheza viwanja kama vile. Simba wachezaji wao ni kauka ni kuvae, kiwanja chochote wanacheza. Ila Shashaman pale hezi akacheza. Ametoka South Africa, huyu ndio image ya mpira wa South Africa, image ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo tuwaambie ndugu zetu Kagera Sugar, Yanga tukija na nashindwa kuelewa Kagera Sugar saizi ni tawi lao, imekuwaje tena wanawapeleka kule? Kwa sababu kocha familia. Kesho kama mnadhani kuna mechi, ndugu zangu, mnajisumbua. Mechi ilikuwa leo ya Manqoba Mang'iti na Mgunda. Kesho Juma Kaseja na Steve Barker, ni kocha nikufunge ngapi? Tukupe shingapi? Hakuna mechi. Kilichofanyika na ilikuwa ni jambo la aibu. Kama mechi ingeisha Shalulile hajafunga. President wa wananchi ameicheza staili yake ya kushangilia hapa uwanjani. Alafu mechi ya Yanga ya leo iishe bila kumheshimisha president, sio kweli. Dakika za jioni Shashaman
Anafanya
kudadadeki Shashaman ule Shashaman kudadadeki ala mabalaa ala mabalaa. Haya, achana na Shashaman jamani, mmemwona Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe wa Kindu, energy ya kutosha. Niliwaambia pangeni vikosi vyenu, sijui nani X Factor, sijui nani, lakini kuna chuma kutoka Kindu kinaitwa Maxi Mpia Nzengeli. What a performance! Ligi imeanza jana, hakuna goli jingine, goli la Max Puskas. Yaani kama unafikiria kwenye mechi zingine zilizobakia 300 hakuna goli kama la Max. Yaani mwaka huu Puskas ni mapema vibaya mno. Yaani Puskas mechi ya kwanza magoli ya Yanga. Hivi mmemwangalia yule Zokwane? Hajafunga, lakini chansi zake zile mbili alizopiga za hatari. Kuna moja imekula nguzo na kuna moja imeenda kidogo off target. What a man. Anyie Yanga bala. Na hiyo ndio naambia Yanga haina Aziz Ki. Hiyo ndio Yanga ambayo haina Aziz Ki. Azizi si mnamjua? Kipindi cha kwanza simeona mafriki kick yametokea ya kutosha. Dhahma ilikuwa inakuja leo. Na Namungo wana tabia kuikazia sana Yanga. Lakini leo walijua walipopata goli lao lile ikawa 2-1, walijua angalau wanaweza wakasawazisha. Mtoto mdogo yake ni nepi Juma Mgunda aamini mechi imeisha 3-1. Sisi ndio Yanga Afrika. Kituo kinachofuata ni kituo, unajua kituo gani? Tumecheza na timu anayofundisha Mgunda. Sasa hivi tunacheza na Coast aliyoichezea Mgunda. Tumeanza na timu ambayo anaifundisha Mgunda. Mechi inayokuja tunacheza na Coast ambayo amecheza Mgunda. Kuda dadeki.
Dalili njema huonekana asubuhi. Young Africans mechi ya kwanza goli 3. Hii inatoa taswira ya namna gani hasa? Tuendelee kujua kwamba
Taswira ni Yanga bingwa, yani hakuna cha taswira.
mwakani
Yanga bingwa mwakani tena. Sasa tulipokuwa tunasema mwakani tena, Yanga bingwa msimu huu. Maana tulikuwa tunasema mwakani tena, msimu tulikuwa tunausubiri uanze. Yanga bingwa, umemuona X Factor.
namuona
Sasa mechi inayokuja Coast wana bahati mbaya. Wenzao na Mungu wameepuka dhahma ya Stephane Aziz Ki. Sasa Coast wataikuta Yanga ya Aziz. Na tujamaliza usajili kaka.
boss kasema kuna mmoja kama hivi anasumbua sumbua mara ngapi?
Ba anasumbua sumbua, dirisha lijafungwa kaka.
Tayari leo saa 6.
Ah, tayari dirisha limefungwa.
Saa 6.
Yanga sisi tunakusurprise hata saa 5:59. Saa 5:56 sekunde 58 tunakusurprise. Jamani, hii Yanga hata sisi mashabiki tutachoka. Yaani nilikuwa nawatamani wale watu waliokuwa Majaliwa Stadium. Hii Yanga mizani mechi zote zilizobakia 10 na ngapi? 19, 14 za away. Nikizikosa mnipige.
Sasa Kevo, kwa jinsi ulivyokiona kikosi, wewe ndio kocha Manqoba Ngiti, unapanga
Sio Mango, ni Mangoma Mangiki.
Manqoba Ngiti, unapanga kikosi.
Hey, kikosi changu mimi, kikosi kilichoanza mechi ya Simba kizuri. Leo amemchomoa Mudathiri, ameanza na Casemiro. Nyezi mnasemaga Casemiro ni under 20. Mmeona Casemiro akicheza na watu wanaojua na yeye anavyojua mpira. Mmemuona? Haya Mudathiri, oh, Mudathiri kocha sijui kwa nini anafanya nini? Mmemuona kaingia ka assist goli la Maxi Mpia Nzengeli, goli la Puskas. Jamani, hii Yanga haitabiriki. Unavyozizungumzia kama leo itapata sare, ndio inaenda kupata magoli matatu. Unavyoizungumzia sijui unavyomzungumzia Peter Shalulile hawezi kufunga. Na majirani wameumia sana. Yaani katika kitu ambacho kinawaumiza majirani, bora wafunge watu wote, sio Shashaman.
Kevo, kuondoa kwa Allan Okello haijakushtua wewe kama shabiki wa Yanga?
Kabla ni
Kimeondoka chuma, kimeingia chuma. Imeondoka class, imekuja class.
off class.
Imeondoka chuma chenye form, kimekuja chuma chenye form. Kwani nyie hamumjui Stephane Aziz Ki? Nyie hamumjui? Nani media yake leo haijauza?
Nimeangalia Chapesa hujawahi kupata viewers milioni 20,000 ndani ya masaa matatu umepata. Nimekuangalia wewe Dosti umepata. Nimemwangalia huyu nani? Kuna mtu hapa nimemwona kwenye mic yake. Huyu nasi nimemuona amepata viewers. Sasa huyu Chazi huyu ni wa entertainment, lakini leo kapata viewers wengi kwenye YouTube kwenye mambo ya sports. Huyo ndo Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo urejeo wa Stephane Aziz Ki sio tu Yanga tunanufaika, hata nyie content zenu zinaongezeka, hata mabosi zenu sasa mishahara wataanza kuwapandishia. Anapokuja Azizi, umma wa mpira Tanzania unafurahi. Nani hajafurahi?
Kwa kumalizia tu hapa, tuendelee kuamini ya kwamba ile kauli ambayo alizungumza Ali Shaban Kamwe ya kwamba watu wasajili mabeki.
Jamani, kama beki yako hajathibitishwa na wanaitaga nani? Mgavya au nani? Mganga mkuu. Na rudia tena, timu yako kama haijacheza na Yanga, nenda Muhimbili kitengo cha Moi, wachezaji wako wapimwe mifupa, kwa sababu ile energy ya Peter Shalulile, ile energy ya Albert Kangwanda mtapotea. Hivi mmemwona ya Okwasi jamani? Hii Yanga ukimsifia mchezaji mmoja ukikumbuka wa nyuma yake mpaka unabaki unalia. Jamani, si ndo tunaondoka hivi. Mamnyeto wamerudi. Boka saizi anafunga. Wewe mara ya mwisho Boka kufunga ligi kuu ilikuwa lini? Kafunga leo na atafunga, na kuna siku hadi Diarra atafunga. Wewe ogopa. Sisi ndo tunaondoka hivi. Sasa kuna watu nimeona wamepelekwa kiwanja cha mazoezi kule Kagera, wanagoma kucheza. Sasa jamani, mchezaji kama Lega, vile ndio viwanja vya Dumbia.
Hawajagoma kucheza, wamegoma kufanya mazoezi.
Sasa kwa nini ngoja, kwa nini wamegoma kufanya mazoezi?
Tuweke sawa uwanja
Sasa mchezaji kama Dumbia afanye mazoezi kwenye kiwanja gani? Viwanja vizuri ni vya Shashaman, Peter Shalulile. Kwa kiwango cha Dumbia, mimi naona pale kuna nyasi, najua. Dumbia anatakiwa acheze kwenye sakafu mazoezi yake ya kwenda kwenye mechi. Wanashangaa wanalilia kiwanja kizuri kama kile. Haya, huyo Kagoma akirudi kwao achezi kiwanja kile. Huyo Nashon huko Mwanza anacheza viwanja kama vile. Simba wachezaji wao ni kauka ni kuvae, kiwanja chochote wanacheza. Ila Shashaman pale hezi akacheza. Ametoka South Africa, huyu ndio image ya mpira wa South Africa, image ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo tuwaambie ndugu zetu Kagera Sugar, Yanga tukija, na nashindwa kuelewa Kagera Sugar saizi ni tawi lao, imekuwaje tena wanawapeleka kule? Kwa sababu kocha familia. Kesho kama mnadhani kuna mechi, ndugu zangu, mnajisumbua. Mechi ilikuwa leo ya Manqoba Mang'iti na Mgunda. Kesho Juma Kaseja na Steve Barker, ni kocha nikufunge ngapi tukupe shingapi? Hakuna mechi. Kilichofanyika leo ni kubulu kuaminisha kwamba Kagera wanawatesa Simba kwenye viwanja vya mazoezi. Simba klabu kubwa. Bukoba ndio mkoa wenye matajiri kuliko mikoa yote Tanzania. Wewe unadhani Bukoba hamna viwanja vya kutrain mazoezi? Simba wasitafute sababu. Hauwezi ukawa na striker Dumbia usitafute sababu. Hauwezi ukawa na kiungo wa kuchovya chovya. Timu nzima ile, narudia tena, ni Morris Abraham, ni Jabar na ni Enos Jospin Lwemba, mchezaji wa Jayrutty. Hao wengine mimi nawaona wa kawaida sana. Kuanzia goalkeeper Kobiski nani?
hadi Libasa.
Libasa ameshuka kiwango. Mpanzu tokea amesaini mkataba shughuli imeisha. Clatous Chota Chama tuliwaambia, na kesho akianza Chama Simba anafungwa. Kesho akianza Chama
Hilo umesema hamna mechi. Umesema hamna mechi.
Sasa kwani wewe hujuagi mechi?